Naitwa Hamisi Mohamed Kaloka, nilikuwa afisa msaidizi wa mambo ya kale, ila ni mstaafu. Nimestaafu 2012.
Ah,
Jengo hili lilijengwa na Mwarabu. Mwarabu huyo aliitwa Saidi Salum Mohamed. Alijenga jengo mwaka 1857 kama kituo cha kukusanyia watumwa. Alikusanya watumwa kutoka sehemu mbalimbali kama vile Tanganyika Magharibi, Burundi, Rwanda na kuleta hapa. Historia ya Livingstone ilianzia mwaka 1871. Livingstone alifika hapa mwaka 1871 kwa ajili ya kutangaza dini dhehebu la Anglican na kuchunguza vyanzo vya mito na maziwa. Mwarabu Said Salum akamkaribisha Livingstone kwenye jengo hili. Madhumuni ya Mwarabu kumkaribisha Livingstone kwenye jengo hili, alifikiri angemshawishi ili washirikiane katika biashara ya utumwa. Livingstone alikataa kushirikiana na Mwarabu. Baadaye Mwarabu akaondoka kwa muda, Livingstone akabaki hapa. Wakati Livingstone akiwa hapa, kule Ulaya wakawa na wasiwasi kwamba huenda Livingstone amekufa au amepotea huko Afrika. Ndipo wakatumwa wazungu wawili wakidhaminiwa na gazeti moja la New York Herald. Wazungu hao wawili, mmoja alikuwa anaitwa John William Shaw, mwingine Henry Morton Stanley. John na Stanley walipofika hapa, waliambiwa Livingstone amekwenda Ujiji Kigoma kuchunguza chanzo cha ziwa Tanganyika na mto Nile. Hivyo Stanley na Livingstone wakakutana kule Ujiji chini ya mti wa mwembe. Kipande cha mti wa mwembe kiko pandani. Huyu John alirudi hapa, kwa bahati mbaya akazidiwa na ugonjwa, akajipiga risasi, akazikwa, kaburi yake iko hapa. Sasa huyu Livingstone yeye alienda mpaka Ujiji Kigoma, Kitambo kule Zambia, akiwa na wasaidizi wawili, mmoja Chuma, mwingine Susi. Baada ya kufika Zambia, kwa bahati mbaya Livingstone alikufa tarehe 1 Mei mwaka 1873. Sasa baada ya kufa, wale wasaidizi wawili Chuma na Susi walipasua tumbo la Dr. Livingstone, wakatoa vitu vyote vya Dr. Livingstone vyenye kuweza kuoza haraka, vikazikwa Chitambo, Zambia. Ule mwili wa Livingstone ukapakwa chumvi, ukaanza kuanikwa kwenye jua. Baadaye ukabebwa kutoka Zambia mpaka Bagamoyo miezi 9. Baada ya kufika Bagamoyo, ukahifadhiwa kwa muda kwenye kanisa la kwanza la Roman Catholic kujengwa hapa nchini. Kanisa hilo lilijengwa mwaka 1868 mpaka kesho lipo, ila halitumiki kama kanisa. Mipango ya usafiri kukamilika, mwili wa Livingstone ulipelekwa Zanzibar kusubiri upepo. Walikuwa wanasafiri kwa kutumia upepo. Hawakuamini wazungu kule, ila Livingstone katika maisha yake alikovunjika mkono. Sasa ili wazungu waamini, ilibidi wapasue, waangalie kwenye mfupa wa mkono, je, kuna alama ya kuvunjika? Walipopasua wakakuta kuna alama ya kuvunjika, wakaamini kwamba ni Livingstone kweli. Na wale Chuma na Susi wakapewa vizawadi vidogo vidogo. Kwa sisi wa Afrika wakaona vikubwa, wakaloe, hawakurudi. Ila inasemekana vile vizawadi vilivyokwisha waliondoka kule. Sasa sijui walienda wapi.
Sasa huku ndo kwa naingia, alafu kuna mabafu kabisa.